Rafiki yangu, jambo.
Si jambo.
Umeniambia unaitwa nani?
I'm Jackson Njoroge. Exactly.
Wewe umesema unajua jina la Mungu. Unajua ukipata, mimi ni Muislamu, sisemi uongo, nitakupatia 2000.
Ni kweli. Ehe.
Mungu anaitwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Sio ni hiyo hiyo jina.
Hana jina ingine, ni Mungu.
Mungu ni sifa. Ni kama nikuulize president anaitwa nani? President wa Kenya. Uniambie, si ni president? Hana jina lingine, si ni president?
Anaitwa Uhuru.
Kumbe president ni sifa. Jina lake anaitwa nani?
Uhuru.
Haya, Mungu ni sifa. Jina lake anaitwa nani?
Aliingia msikitini, utajua mimi dini gani?
Jina yake ndio Muislamu.
Yesu aliingia msikitini, kanisani
Anaitwa Mwenyezi Mungu muumba dunia. Yesu, hii ni kuandikwa kumeandikwa, hatujui aliingia wapi.
kabisa. Vile ilivyoandikwa, tumefundishwa ya kwamba aliingia wapi?
Msikiti.
Mtu akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Hiyo ni anaomba Mungu.
Anakuwa dini gani?
Hiyo ni mambo tulileta, hiyo ni Mungu anaenda kuomba huko.
Hakuna shida. Kwa hivyo anaenda kumuomba Mungu wapi?
Msikitini Friday.
Asa na mimi na wewe tunampenda Yesu, hatumpendi?
Tunampenda sisi wote.
Kwa hivyo tunafaa kufanya vile alivyofanya nani?
Yesu.
Kwa hivyo mimi na wewe leo tuondoke twende wapi kumwomba Mungu?
Kanisani ama msikitini?
Sio kanisani. Ama Yesu aliingia ama au aliingia moja gani?
Aliingia kweli msikiti.
Kwa hivyo mimi na wewe Njoroge twende wapi?
Msikiti.
Kuanzia lini?
Si saa hii. Wewe ni wewe mahali unaendaga, mimi naendaga mahali naendaga.
Ukienda mahali wewe unaendanga wapi?
Kanisani.
Nani aliyekuambia uende kanisani?
Mimi niliambiwa nikiwa mdogo na nikafundishwa.
Na nani?
Mtu anatoka mambo kutoka kwa mzazi.
Wewe ushawahi kuona Yesu anaenda kanisani?
Hii mambo nilikuta.
Sasa kwa taarifa yako, Yesu ameishi hapa duniani miaka 30 na ngapi?
Tatu.
Alikaa hapa duniani akafundisha watu, sawa?
Ni ukweli.
Hajawahi kwenda nyumba nyingine kuabudu isipokuwa wapi?
Msikiti.
Ndiyo maana sehemu aliyozaliwa Yesu, Bethlehemu ya Uyahudi, mpaka leo hakuna kanisa hata hii, lakini misikiti imejaa mingi sana.
Moja. Mingi.
Hata msikiti aliyoingia Yesu mpaka leo ipo na wanaswali Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio watu wa kweli wa kumfuata Yesu. Yesu humfuati kwa mdomo, unamfuata kwa matendo.
Matendo.
Yesu anasema mimi nitawajua wafuasi wangu kwa matendo yao.
Thank you very much.
Umenielewa?
Nimekuelewa hapo.
Lakini ukisema mimi ni mfuasi wa Yesu, wakati Yesu anaenda msikitini, wewe unaenda kanisani, utakuwa unapata hasara.
Swali yangu ndio hii.
Lete swali.
Kwa hivyo wewe unafuata Yesu.
Ndiyo.
Oh, kwa hivyo Yesu unamwabudu.
Hatumwabudu, tunamkubali kama nabii wa Mungu. Hata Muhammad hatumwabudu. Sisi tunaabudu Mungu huyu.
Tofauti ya Muhammad na Yesu ni nini?
Hakuna tofauti, wote nabii. Wote nabii wa Mungu. Musa, Yesu, Muhammad, Ibrahimu, wote walikuwa ni watumishi wa Mungu.
Sasa tufanye namna gani?
Sasa tufanyeje? Hebu nikupatie mtu wenu akueleze anafanyaje. Asalamu alaykum.
Alaikum salam. Sasa utafanya hivi 14:6 Yohana. Huo ni huo gwika. Na kama kuna mwenye swali akaribie, usione gumu. Na hiki pia kiti ni ya maswali pia. Uende huko. Mwenye swali akaribie. Maswali ya kidini, ya siasa subiri BBI. Teremka chini.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Ndio. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima, Mtu haji kwa Baba
Yesu anasema mtu haji kwa Baba Mpe.
ila kwa njia ya mimi.
Yesu ndiye njia, ukweli na nini?
Uzima.
Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa afuate nani?
Si mimi namfuata.
Na Yesu tumeona alikuwa anaingia wapi?
Popote.
Sio popote. Mpe hiyo maiki. Msomaji, 4:16 Luka.
Yesu alikuwa anaenda kila mahali.
4:16 Luka.
Kwenda kila mahala sio shida, kana kwamba sehemu halisi alikuwa akifanyia ibada inaitwaje? Hata sisi tunaenda kila mahala, lakini tunafanyia ibada ndani ya msikiti. Teremka chini.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti alipolelewa.
hapo alipolelewa, Na siku ya Sabato,
Na siku ya Sabato, muthenya wa Thabato,
akaingia katika sinagogi.
Alikuwa anaingia kwa sinagogi, sio ile, sio sinagogi. Tutaona sinagogi ni gani. Siku ya Sabato alikuwa anaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe.
No desturi ni kamutugo.
Ĩka mũtugo.
Kamutugo ka Jesu.
Kamumenyero.
Aingĩraga thĩinĩ wa nyũmba ĩtagwo atĩa?
Ĩ mũthigiti.
Na very good.
Sinagogi.
Na wewe kama unampenda Yesu ukimfuata utaingia wapi?
Kanisani ama msikiti.
Yesu tumeona anaingia wapi?
Biblia imesema,
Kanitha tiga nako. Kanisa ya kwanza.
Biblia imesema alikuwa anaingia msikiti.
Very good. Lakini wewe unaenda wapi?
Kanisani.
Unafuata nani huko?
Yesu.
Hebu nione Waislamu wangapi wamefika leo. Yuko mmoja, mashaallah, mashaallah. Hebu nione Wakristo wangapi? Ate wote. Iyo na mule ya Kristo.
Eni.
Na mnaleta kufuata Yesu niki? Habari gani? Karibu, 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 karibu. Naona uko na kitu ya kusema. Ukiwa na jambo karibu sana, jisikie huru. Hii ni nchi huru na tuko huru kutangaza dini popote. Habari gani rafiki yangu? Tumia mic.
Mzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf Wambogo, mzaliwa wa Nyeri, mkaazi wa Githurai 45. Na wewe?
Mimi naitwa John Macharia.
John Macharia.
Macharia. Macharia.
Oh, Macharia. Oh, ule unataka kiti. Ehe. Ndio wazee wa kanisa, vijana wa kanisa, si mzee. Bado kijana amekuja na notebook.
Mimi si wa kanisa.
Huyo sio wewe. Ule. Habari gani rafiki yangu?
Mzuri sana.
John, uko na swali la kuuliza Waislamu?
Niko na swali.
Na umesema wewe sio wa kanisa, ina maana uendagi kanisa wowote?
Kabisa.
Hauendi.
Sa.
Wewe ndio ule ambaye anaamini kanisa ni roho yako.
Kabisa.
Unajua ukisikia mtu haendi kanisa, unajua huyu kanisa yake ni roho yake. Wengi kwanza, kuna wengi mimi ujadili nao kwanza kina mama. Unasikia, wewe tia nani kanisa ya mtu ni roho yake. Hivyo ndivyo wanaamini. Haya, swali lako.
Na kabla hujaongea tunatafakari maandiko, si ndio?
Kweli.
Andiko baada ya andiko, si ndio?
Ndio.
Haya, fungua Luka 31.
Luka 31, inna lillahi
8 31.
Ungesema 31 hakuna Luka kama hiyo. 8:31 Luka, tumsikize.
Wakamsihi
Ndio.
asiwaamuru asiwaamuru watoke kwenda shimoni.
Ndio. Ndio, au nimepepo.
Basi palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilishwa mlimani.
Ndio. Safi sana.
Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale, akawapa ruhusa.
Ehe. Nguruwe.
Pole, sio yes.
Amepotelea kidogo. Peana maiki ukitafuta huko. Habari gani brother?
Hapo sana.
Nilikuwa na ulifika mapema nikaona umerusha Biblia pale. Unaitwa nani?
Naitwa Njoroge.
Unaitwa Njoroge. Kwina kauru kani kwega.
Kwa rafiki.
Kauru gatikwendwo na niguga tuikare na thayo. Njoroge, Muislamu,
Mkristo.
Mkristo. Karibu sana kwa mkutano wetu. Huu ni mkutano wa amani, mkutano wa elimu na sio wa kujionesha. Tuko hapa kusaidiana. Hata mimi naweza kuwa sijui kitu ukanisaidia wewe. Tuko pamoja. Ehe, uko na swali ama unataka kusilimu? Najua tunataka tupate msikiti moja hapa area hii. Najua hapa hakuna msikiti. Msikiti iko mbali huko ndani. Tunataka tupate moja hapa. Umekuja kusilimu ama uko na swali?
Kwa kusilimu hapana.
Inshallah Mungu atajalia utasilimu. Swali?
Ala.
Hauna swali?
Mimi sisilimu. Mimi sisilimu, nimetosheka kwa Ukristo.
Umetosheka kwa Kristo. Haya, wacha huyu asomewe alafu turudi kwako.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Nayo. Very good.
Niendelee.
Wakati Wayahudi walikuwa wakiulizwa hivyo, Yesu alikuwa wapi?
Alikuwa duniani
Alikuwa wapi?
huko kwa Waisraeli.
Anza mwanzo.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi hapa, walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mzaituni. Hata asubuhi Kulipokucha akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha.
Akaletewa mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi hekaluni.
Alikuwa wapi? Alikuwa wapi?
Usiende mbali.
Yesu venye alikuja kushutumu vitu zenye zilikuwa zikifanyika ndani ya hekalu.
Ndio.
Ni ukweli ama nadanganya?
Kweli, akaondoa hizo zote, hekalu likabaki vipi? Mpe huyo maiki.
Na hapa tuache tuone. Stefano akatolewa nje akapigwa na mawe. Alikuwa ndani ya wapi?
Stefano aliuliwa na kina Paulo.
Hakuuliwa na akina Paulo. Hiyo wakati Paulo alikuwa ako amefunuliwa ukweli.
Paulo alikuwa mkora wakati huo.
Ako amefunuliwa ukweli, si ndio?
Mimi nakumbuka na Paulo ndiye aliyemuua Stefano. Sasa sikiliza, mambo ya kuwa alitolewa katika hekalu, mimi sijui lengo.
Haya, Efeso 1.
Subiri kwanza, lengo la kutoa hizo maandiko zako ni nini? Tunajifunza nini? Hayo maandiko yako umetoa.
Tunajifunza vitu zenye zilikuwa zikifunzwa wakati wa kale, zenye mlikuwa zilikuwa zikihubiriwa zile vitu katika tumesema sinagogi, si ndio?
Ndio.
Hizo vitu ndio Yesu alikuwa akileta ufundisho wengine mpya. Na unasema unamfuata, si ndio?
Ndio.
Zile vitu twende hapo tu.
Yesu hajaleta kitu mpya, yale yaliyokuweko. Mpe huyo maiki msomaji. Twende kitabu cha 5:37, kitabu cha Mathayo
5:37 Mathayo.
5:17. Msomee hiyo wakati ninakupatie Biblia, anafanya mazoezi.
Umesema kitabu gani?
5:17 Mathayo.
5:17 Mathayo.
Yesu hakuja kufundisha vitu mpya. Utie kendo kio Yesu okire gufundithania tiga kuuga uguo. Teremka chini.
Sidhani ya kuwa alikuja kuitangua Taurati au manabii.
Yesu anasema msidhani ya kuwa nimekuja kutangua Taurati au manabii.
La, sikuja kutangua bali kutimiza, Kwa maana amina amina nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Taurati haitaondoka hata yote yatimie.
La, sikuja kutangua bali kutimiza. Ndio, mpaka mpe. Kumbe Yesu hakuja kuondoa, alikuja kufanya nini? Amekuja kufanya nini?
Alikuja kutimiza.
Hakuleta kitu mpya, ni yale tu yalikuwa na Musa, Daudi, ndio hayo hayo Yesu alituletea.
Kulikuwa na amri zenye Musa alikuwa amepatiwa. Kulikuwa na amri na kulikuwa na Ten Commandments. Ni kweli ndugu yangu?
Zilikuwa Ten Commandments. Zilikuwa.
Kulikuwa na amri zenye Mungu mwenyewe aliandika na kidole chake. Ni ukweli?
Ni kweli.
Kulikuwa na zenye zilikuwa zimeandikwa na Musa.
Ni kweli.
Ukweli?
Ni kweli.
Ndio. Hizi za amri 10 hakuna kubadilika. Sasa hizi watu wanatoa kafara. Wanatoa kafara.
Sisi tunachinja sana.
Mnachinja kwa sababu amfuati Yesu. Lakini wewe mfuata Yesu.
Sio kwamba hatufuati Yesu.
Ndio.
Mpe hiyo maiki. Kwa nini tunatoa kafara? 5:45 Yohana.
5:45 Yohana.
Ni kwa sababu tunamfuata Yesu. Nyinyi ndio mliacha kutoa kafara. Nyinyi wa Kristo mnasema Yesu alitolewa kafara kwa ajili yenu, akasema it is finished. Ukipiga mtu geta, Yesu anabeba madhambi. Ukikunywa kilolo, Yesu ndiye ataulizwa, kwa sababu alisema yote yamekwisha, it is finished. Sisi mpaka sasa tunachinja. Allah anasema inna ataina kalkauthar fasali lirabbika wanhar, usali na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Sisi mpaka sasa Waislamu usali na tunachinja mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia, tunatoa kafara kwa ajili ya Mungu, tunachinja. Soma andiko
Amesema Yohana
5:45.
5:45, msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
Ndio Sikiliza, Yesu anasema, unajua unang'ang'ana na Yesu. Yesu anasema msidhani nitawashtaki kwa Baba.
Yuko anayewashitaki,
Kunaye anayewashtaki,
ndiye Musa mnayemtumainia nyinyi.
Ndiye Musa mnayemtumainia nyinyi. Mpe. Kumbe mwenye mashtaka ni nani?
Ni Musa.
Sio nani? Lazima tufuate wale wazee bana. Na alafu Yesu hakuhusu wewe. Wewe unang'ang'ania Yesu na Yesu hakujui. Njoroge. Ulisema huyu amesema John. Yesu hajui wa Kenya, wewe unamng'ang'ania nini? Yesu sio mtume wako. Unalo andiko Yesu ametumwa kwa Wakenya? Yesu Yesu hakujui, mpe, ananiangalia. 15:24 Mathayo.
Anakuangalia.
Unajua ana swali 15:24 Mathayo, tumpige dosi tuende kwa huyu ambaye anasoma.
Ya huyo kwa darasani.
Ndio.
15:24.
Ndio. Mwalimu wake yuko hapa Muhammad. Teremka chini.
Akajibu akasema, sikutumwa
Akajibu akasema, mimi Yesu sikutumwa
ila kwa kondoo waliopotea
isipokuwa kwa kondoo waliopotea Mpe.
wa nyumba ya Israeli.
John, Yesu amekanusha, amesema ametumwa wapi?
Israeli.
Kũrĩ Njoroge wa Israeli, ithuĩ gũkũ nĩ Israeli.
Asha.
Jesu nĩ mũrekio wa Ngai kũrĩ ciana cia Israeli, hatujui sisi.
Aya, fungua Yohana 8:37.
Msomee. Yesu hakujui, nyinyi mnang'ang'ania Yesu ni wangu wa uzima. Na siku hizi kuna ile ya gege tu. Bila Yesu ni fogodhali, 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 fogodhali. Yaani saa hii wao wanang'ang'ania atikiwa bila Yesu wewe unakuwa nini?
Fogodhali.
Sijui fogodhali ndio nini hiyo. Soma.
Najua ya kuwa nyinyi ni uzao wa Ibrahimu,
Wasanii watatujibu hiyo.
lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu.
Ndio ndio Mpe mic.
Kwa sababu neno lenyu alimo ndani ya Yesu.
Sisi hatukumua.
Mnasema Yesu si mwana wa Mungu, si ndio?
Sisi sio sisi tunasema.
Ndio.
Hebu Ustadh Muhammad anatusikizia ati tunasema Yesu si mwana wa Mungu. Hapa ni mpe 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 mpe.
Haya. Bwana, kama mwalimu alivyosema, sio sisi tunasema Yesu si mwana wa Mungu. Anayesema Yesu si mwana wa Mungu ni huyu 26:62 Mathayo. Huyo tu. Kuna mtu mmoja tu alikuja akasema Yesu si mwana wa Mungu, basi na sisi tukakubali. Huyo ndo alituletea kila kitu na sisi hatuwezi kumpinga. Twende vitu.
26:62.
Ndio.
Inasema hivi.
Aha.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia,
Aha. Kuhani mkuu alisimama akamuuliza Bwana Yesu.
hujibu neno?
Ndio.
Hawa wanakushuhudia nini?
Ndio.
Lakini Yesu akanyamaza.
Lakini Yesu akanyamaza, hakumjibu kuhani mkuu. Endelea.
Kuhani mkuu akamwambia,
Kuhani mkuu akamwambia Bwana Yesu,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
mwana mpe kidogo. Yesu anaulizwa swali kama yeye ni Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Yesu ni mkweli muongo?
Ni mkweli.
Akisema ni mwana wa Mungu tunatakiwa sisi wote tukubali, sawa?
Mkweli.
Akikataa inatakikana sisi wote tukataa.
Tukatae.
Endelea na andiko.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia kuhani mkuu, wewe ndio unasema maneno hayo, lakini Yesu mimi nawaambieni, tangu leo mtamuona.
wewe umesema, lakini nawaambieni, tangu sasa mtamuona Mwana wa Adamu, mwana wa Adamu.
Hapana, mwana wa Mungu. Mpe. Yesu aliulizwa kama yeye ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Aliulizwa kama yeye ni Kristo mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Aliulizwa wewe ndiwe Kristo mwana wa nani? Alikuwa yuko sokoni. Rudia. Yaani ndio kazi yetu, hatuchoki. Tunarudia taratibu tena, Ndiyo.
Lakini Yesu akanyamaza.
Ndiyo.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Kuhani mkuu akamwambia, Yesu anaapishwa kwa Mungu aliye hai,
utuambie kama wewe ndiye Kristo wa Mungu.
Mwana mpe. Anaapishwa kwa Mungu, anaambiwa atuambie kama yeye ni Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Yeye akasema tangu sasa mtamuona mwana wa nani? Yesu akajibu akasema tangu sasa mtamuona mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Kwa hivyo yeye anajijua kama mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Na yeye aliulizwa swali kama yeye ni mwana wa nani?
Kidogo.
Aeleze kidogo.
Wakati Yesu alikuwa akibatizwa, mbingu ilifunguka.
Ndiyo.
Ikasema, msikizeni mwana wangu mpendwa.
Ndiyo.
Ni ukweli ama si ukweli?
Sio kweli.
Nakataa.
3:16 Mathayo. Sasa nakwambia kwa nini nakataa. Sikatai bure. 3:16 nakusomea andiko lako Alafu sasa nikwambie kwa nini tunakataa hilo. Twende vitu.
3:16 Mathayo.
3:16 Mathayo.
Naona maswali yanafurika.
Mazuri sana. Alafu mada hiyo ubatizo nzuri, kwanza ningekufundisheni kwa urefu lakini muda hakuna, nataka nikupitishe fasta fasta unielewe. Twende vitu.
Kesho ni siku pia.
Kesho ni siku pia.
Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini,
Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akishuka, ndiyo safi, na tazama ndiyo
na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu kama hua akija juu yake, na tazama, tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninaopendezwa naye.
huyu, ndiyo ndiyo safi, ndiyo. Mpe maiki. Niyo sio hiyo?
Ndio hiyo.
Siwezi kukudhulumu na kutolea andiko lako, najua ulikuwa hujui iko wapi.
Bado kuna ingine sijui.
Sawa eh? Nataka tujifundishe andiko hili kwanza, usikimbie. Sawa eh? Andiko linaanza, Yesu alipokwisha kubatizwa akapanda kutoka majini, sawa?
Ndio.
Na tazama mbingu zikafanyeje?
Zikafunguka.
Na Roho akashuka kama
Pua kaa ua.
Sawa eh?
Ndio.
Hapa kitu cha kwanza, mbingu ilifanyeje?
Ilifunguka.
Ikashuka nini?
Ua.
Roho, sawa?
Aha.
Nataka unielewe vizuri. Mpe maiki kidogo usipotee. Mbingu zimefunguka, Roho imeshuka. Tunataka kujua kwanza huyu Roho nani? 4:24 Yohana.
4:24 Yohana.
Yohana. Mungu
Mungu ni roho.
mpe. Kumbe tunaambiwa Mungu ni nani?
Mungu ni roho.
Na mbingu ilipofunguka ilishuka nini?
Ua ni roho.
Ambaye ni nini? Ambaye tunaambiwa roho ni
Ni Mungu.
Kwa hivyo Mungu alifanyeje?
Alishuka.
Endelea sana andiko ya Mathayo 3:16 Mathayo, endelea.
Inasema akamwona Roho wa Mungu
Ndiyo. Tukaambiwa Roho wa Mungu ameshuka,
akija juu yake.
Akija juu yake. Nakumbuka tunafundishwa Mungu ni roho, maana yake Mungu ameshuka anakuja juu ya Bwana Yesu. Endelea.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema.
Na tazama Sauti sasa inatoka mbinguni, haitoki kwa Mungu roho, inatoka wapi?
Mbinguni.
Ikisemaje?
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu.
Mpendwa, Mpe. Hiyo sauti ni ya nani wakati Mungu hajaongea?
Ua, wacha nikuulize swali. Wakati Yesu aliulizwa, kuna mwanafunzi wa Yesu aliuliza Yesu swali, tukuite nani? Akamwambia, tangu sasa hamjajua mko na nani.
Hasa ndio umejibu hivyo. Tulia kwanza, nimalizane na wewe. Sasa kwa nini nimetoa andiko hilo? Kwa sababu Yesu anakataa hiyo sauti iliyosema huyu ni mwanangu mpendwa wangu, kwanza sio ya Mungu, kwa sababu Biblia imeshatuambia Mungu ameshashuka. Sauti hiyo tofauti. Tunauliza Yesu, je, hiyo sauti iliyotoka ilikuwa ya Mungu? Yesu akitujibu tunakubali. 5:37 Yohana, tumalizie. Twende kwa huyu mwingine ambaye anaandika notes. Twende vitu.
Yohana 5:37.
5:37. Hiyo sauti sio ya Mungu hata siku moja. 5:37.
Inasema hivi 37.
Usiondoke rafiki yangu, unaenda wapi?
Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Naye Baba ndiyo Yesu anasema Mungu aliyemtuma anamshuhudia. Endelea.
Sauti yake hamkusikia wakati wowote.
Sauti ya Mungu Mpe. Yesu anasema sauti ya Mungu haijafanyeje?
Endelea.
Endelea. Yaani soma mpaka mwisho ukitaka ibadilike. Endelea.
Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Naye Baba amefanyeje? Sawa.
Naye Baba amenishuhudia.
Aliyenipeleka Ndiyo.
Sauti yake hamkusikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Wala hamjafanyeje? Mpe. Kumbe Yesu anatufundisha sauti ya Mungu haijafanyeje?
Hatujaisikia.
Sasa mimi nakupea homework. Ile sauti ilikuwa ya nani? Muulize pasta wako, mchungaji wako. Kama atakataa kukujibu kesho nakufundisha.
Mimi sina pasta wala mchungaji.
Hakuna shida. Sasa muulize mtu ambaye unamwamini zaidi yetu sisi.
Tunafuata maandiko, andiko baada ya andiko. Ndio.
Utanijua na maandiko, si wala ati pasta ama uniambie venye wewe unafanya ndio ndakufuata.
Aha. Wala usikubali.
Hapana, mimi mwenye nafuata ni mmoja tu, Yesu peke yake.
Nani? Na Yesu anasema sauti ya Mungu haijafanyaje?
Haijasikika.
Kwa hivyo ile sauti ilikuwa inasema ni mwanangu, sio ya nani?
Hiyo sauti ilikuwa ya Mwenyezi Mungu.
Andiko kwamba hiyo ni ya Mungu. Ukitoa andiko mimi nakuwa Mkristo leo. Hapa hapa. Aya, msaidiane, mpe huyu mwingine aulize swali. Tafuta hiyo sauti, ukipata ni ya Mungu, wallahi nakuwa Mkristo. Naacha tena kwenda msikitini. Kanzu kwanza natoa. Naanza kufuatana na kijana mmoja rafiki ya Yusuf. Yesu aliposema Eloi Eloi lama sabakatani, yeye akasema Eloi Eloi mashada fangijani. Sasa sijui tunafuata gani?
Ndugu yangu, dakika moja, swali.
Ndio. Aha.
Ulisema tufuate maandiko kwa sababu ni matakatifu, si ndio?
Kweli kabisa.
Ndio. Kenye kimeandikwa hapa kimeandikwa tukifuate. Ukweli ama uongo?
Kweli.
Fungua Efeso tujue kwanza venye tunafaa tukae. Fungua Efeso 1:4.
Aya, twende kwenye Efeso.
Waefeso 1:4. Waefeso 1:4 inasema hivi: kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweko misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanye wanawe kwa njia ya Yesu Kristo.
Ndio. Aha. Safi. Ndio. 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 Aha. Aha. Mpe.
Misingi ni nini kwanza, ndugu yangu?
Msingi ni uanzilishi wa kitu.
Ni uanzilishi wa kitu ama jumba chochote, si ndio?
Aha. Lazima kuna uanzilishi wake ambaye ndio msingi.
Ndio. Kabla ya hizi msingi kuwekwa, tulikuwa tumechaguri Ndio.
Kabisa. Kabisa.
Kwa nini tuanze mambo ya dini badala tufundishane na venye watu watakuja kumjua Mungu vizuri?
Hebu wewe umenisikia nikitaja dini hapa?
Umesema Muislamu na Mkristo.
Mimi nimesema hakuna shida, mimi sijataja.
Hiyo ni mambo ya dini, ndugu yangu.
Angalia, mimi nimekwambia hivi, wewe ukitaka kufundishwa huwezi kuacha dini ya Mungu kando, na ukiacha dini ya Mungu kwa Mungu huna maana. 6:20 Timotheo wa kwanza.
6:20 Timotheo ni wa kwanza.
Ndiyo.
6:20.
Yaani wewe kama una dini ukiongea popote pale kwa Mungu huna maana yoyote.
Ee Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini.
Unaambiwa tujiepushe na maneno ambayo sio ya dini. Ukiona mtu ana dini, kwanza maneno yake hayana nini?
Hayana maana.
Mpe. Kwa hivyo kama wewe una dini, maneno yako yote hayana nini?
Dini yangu ni moja.
Ipi?
Enye Yesu alisema
Ipi?
wakati alikuwa akishutumu hekalu, alisema hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe lile lingine. Ni ukweli?
Wapi hapo?
Nakuaga
Tatizo usibahatishe, unasikianga tu unasema makosa kubwa sana.
Sikusikia.
Aya, wapi? Toa sasa, mpe huyu mwingine. Ndio, karibu. Naitwa Muhammad.
Naitwa Joseph.
Joseph, karibu, lete swali.
Kwanza mimi naweza sema kitu kimoja.
Aha.
Dini ni nini?
Eh?
Dini.
Dini ni utaratibu aliopanga Mungu au mfumo anaotaka Mungu watu waufuate ili wafikie katika pepo yake.
Dini ni njia.
Hmm?
Dini ni njia.
Kwa mafundisho gani?
Okay, umesema ni utaratibu, si ndio?
Sasa unatoa uthibitisho ukisema yako pia, eh?
Hapa tunafunzana.
Nakuelewa.
Mimi okay, sisemi ati niko smart kabisa.
Uko sawa kabisa. Kwa lugha nyingine dini ni njia. Uko sawa, hujakosea. Wala hujakosea. Ile alikuwa nataka nikuangalie unajua kweli au ndio unakuja kubahatisha leo?
Sawa. Sibahatishi mimi.
Aya, lete vitu.
Okay, sawa. Okay, mimi kwanza yangu hata sifunzi ati Yesu ni mwana wa Mungu. Mimi nafunza Yesu ni Mungu yeye mwenyewe.
Aha. Asante sana.
Yohana 1:1.
Yohana 1:1 anafunza kwamba Yesu ni Mungu mwenyewe, sio mwana wa Mungu, sio mwana.
Hata sio mwana wa Mungu.
Cheo cha mwana watu wanampatia cheo ndogo sana, si ni kweli?
Sio Mungu. Hiyo ni cheo.
Kidogo sana. Wewe umempandisha daraja kabisa.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio, ndio. Aya, mpe huyo mwanzo.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye.
Vyote. Ehe.
Hapaku
Hakufanyika chochote kilichofanyika.
naenda 14 ndo napataka. Aha.
Ndani yake imo ulimwengu uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuweza.
Ndani yake mna uzima. Safi. Ndiyo. Ndiyo. Mpe.
Palikuwa na mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Safi. Safi.
Huyo alikuwa kwa ushuhuda, ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
Aha. Aha. Ndiyo. Aha.
Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili ashuhudie ile nuru.
Ndiyo.
Kulikuwako nuru halisi amtie nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
Aha. Ndiyo. Ndiyo.
Alikuwako ulimwengu, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
Aha. Aha. Anaomba mic.
Twende Yohana 14:6.
Hiyo sasa unasoma Biblia kama gazeti. Hii hatujaelewa, unataka kutupeleka ingine? Si tukitoa tunafafanua tutaratibu, wala hatukimbii. Tueleweshe hii. Alafu mwalimu wangu atakwambia inshallah. Asalamu alaykum.
Nilikuwa nataka nishikanishe ndio muelewe zaidi.
Ushikanishe. Haya basi shikanisha. 14:9. Filipo aliposema Bwana utuoneshe Baba yatutosha.
14:6.
Nimekuwa nanyi siku zote hamjanijua. Filipo aliyeniona mimi. Sikiliza maandiko.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ndio. Ndio.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi.
Ila
Okay. Sasa hapo tuongee tu ukweli.
Ongea ukweli.
Tuongee tu ukweli.
Ndio.
Bishane. Ndio.
Ukweli.
Muislamu, mimi ni Mkristo.
Safi.
Ila hakuna dini yoyote itapeleka mtu mbinguni.
Kulingana na wewe. Mpewe maiki. Bila dini hauwezi enda mbinguni.
Hakuna dini yoyote. Dini ni njia
Mpewe maiki, utaendaje mbinguni bila njia? Ayubu 4:6. Wewe utaendaje mahala bila njia? Leo unataka kwenda Mombasa na hakuna barabara, utaendaje? Utapuruka. Lazima kuwe kuna njia. Sikiliza andiko.
Na ndio unaona watu wa Mwiki barabara ilipokosa waligoma.
Waligoma na wakapata nini?
Wakapata ndizi.
Madizi. Ilikuwa pale Mwiki hakuna nini?
Hakuna njia.
Nilikuwa naenda mkutano kule Chilo, ilikuwa inabidi napita bypass. Mpaka kuwe kuna barabara ya kwenda.
Kwenda
Bila njia huwezi fika kwa Mungu.
Ayubu 4:6.
Ndio.
Ayubu leo imekuwa
Ayubu, alafu amenifurahisha sana. Ametoa Yohana 1:1, alafu mwisho akamalizia na kitabu cha Yohana 14:6. Ngoja nitakueleza amechanganyikiwa kidogo, nitakueleza amechanganyikiwa wapi. Soma andiko. Ndio.
Je, dini yako sio matarajio yako
Je, dini yako sio matarajio yako
na matumaini yako sio uelekevu wa njia zako?
na matumaini yako ni uelekevu wa njia zako. Dini ni njia ya kwenda kwa Mungu. Hauwezi kwenda kwa Mungu bila kuwa na njia ya kwenda. Na ndiposa Yesu akasema, mimi ndimi njia, ukweli na nini?
na haki.
Kwa sababu hauwezi kwenda kwa Mungu bila nini?
Unajua nasema hivyo juu ya nini?
Hauwezi kwenda kwa Mungu bila nini?
Ngoja taratibu, taratibu. Nasema hivyo juu ya nini? Dini, okay, ni understanding. Ita depend na understanding yako.
Ndio.
Ya kwanza, dini ni njia.
Ndio.
Hiyo sasa ndio ukweli na ukweli kabisa.
Ndio.
Lakini sasa hii ingine ati huyu ni Muislamu, huyu sijui ni Mkristo, huyu sijui ni nani. Sasa hiyo ni teaching ya mtu.
Wewe ndio hujaelewa.
Joseph Gay.
Wewe ndio hujaelewa. Mpe huyo maiki. Ikiwa dini ni njia, wapi sasa inakujia Uislamu, Ukristo na kadhalika? 6:124 Qur'ani, 126.
6
126. Turudi hapo, alisema Yesu ni Mungu mwenyewe. Tusipoteze hiyo. Hiyo muhimu sana.
sana. Inasema na hii
Ndio. Ustadhi Muhammad, usijali utakula kuku. Teremka chini. Na hii dini ya Uislamu
dini ya Uislamu ndiyo njia Mola wako iliyonyooka.
mpe. Kumbe Uislamu sio dini tu, bali ni njia iliyofanya nini? Uislamu ni nini? Njia. So wewe ukisikia dini inakuingia akili njia. Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Bila njia huwezi fika kwa Mungu.
Okay.
Sasa subiri, tusiende kule. Wewe umesema Yesu ni Mungu, tena Mungu haswa, si ni kweli?
Ukatoa Yohana 1:1, Yohana 1:14, alafu ukapasua gwarika ukamalizia na 14:6 Yohana, si ndio?
Ngoja, ngoja taratibu bro. Ona. Unajua Mungu ni roho.
Sijakataa wala sina shaka,
Ndio. Mungu haumsomi.
na huwezi kumuona. Roho inaonekana na Yesu alionekana,
Na haumuoni. Naam, na sikatai.
na wewe umesema ni nani?
Sikatai, ni Mungu.
Na Mungu afanye nini?
Na sibanduki hapo.
Na Mungu ni roho, na roho haifanyi nini?
Nikuulize kitu moja. Hebu tusome.
Wacha ni time yake huyu, tutakuja kwenu.
Nasema nini?
Mimi nauliza hivi, wewe umeniambia Mungu ni roho, ni kweli si kweli? Roho inaonekana.
Haionekani.
Na Yesu alifanya nini? Alionekana. Na kwa imani yako Yesu ni nani?
Mungu.
Na Mungu afanye nini?
Haonekani.
Na Yesu alifanya nini?
Hebu kwanza nikuulize wewe, ngoja, ngoja, ngoja wewe.
Tutamuelewaje huyu brother? Najaribu kukuelewa.
Pole pole. Acha haraka.
Jesu Ngai nĩ roho, na roho ndionekaga, na Jesu nĩonekanire. Ai, na Jesu nĩ Ngai. Ai, hiyo hesabu imenikataa.
Amesema asaidiwe.
Hebu saidiwe. Habari gani brother?
Salama.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Francis.
Aha, Muislamu mimi.
Hapana.
Mimi Muislamu.
Mimi ni Christian.
Muislamu ndani ya nyumba ya Gikuyu na Mupi original. Ehe, Mkristo wa kanisa gani?
SK.
ACK, karibu sana. Na hii kanisa hii mbona siwaoni hawa SDA? Swali lako?
Nataka kusaidia brother yangu hapo.
Ndio.
Unasema Mungu ni roho.
Kwa hiyo mimi nimesema ama yeye?
Anasema.
Na maandiko pia unajua yanasema hivyo.
Na hiyo hayo ni kweli.
Kweli.
Yeah.
Aha.
Na pia ningependa kuuliza nyinyi Waislamu kwa inaitwa Quran. Jesus ametajiwa mara ngapi?
Mingi sana.
Na kwa kitabu ya Wakristo kuna huyo mnabii anaitwa Mohammed ametajiwa hata mara moja?
Muhammad. Kuna mahala alitajwa hapo kwa Biblia.
Mbona kwa Quran mlikuwa mnataka kujua more kuhusu Jesus?
Kwa nini? Mpe huyo mic.
Juu ya power alikuwa nazo.
Si juu ya power, not because of power. Kwa sababu watu wamehitilafiana sana kuhusiana na Yesu. That's why lazima Mungu ateremshe wahi.
Ni kwa sababu
Ufunuo, subiri kwanza. Mungu ameeleza zaidi kuhusiana na Yesu ndani ya Qur'ani kwa sababu watu wamehitilafiana katika Yesu. Wanamuita Yesu mtoto ya Mungu, hiyo ni makosa. Wengine wanamuita Yesu ni Mungu kama huyu, ni makosa nyingine. Wengine wanasema alikufa msalabani, hiyo ni makosa nyingine. Wengine wanasema alibatizwa, hiyo ndio makosa zaidi kabisa. Yaani watu wamemsikizia, wametia makosa.
ngoja, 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 ngoja.
Nini?
Twende tu pole pole, usiconfuse wa Kristo.
Ndio. Mimi niko polepole.
So tunataka kuambia Jesus was sent by God.
Was?
Sent by God.
So, oh, very good.
Conceived.
So Jesus was sent by God.
Yeah.
So Jesus himself was not God.
Yeah, na dini.
Umesikia hiyo?
Wacha nikwambie.
Yesu si Mungu. Aha.
Kwambie tena kitu kingine.
Ndio.
Unasema, wacha nikuulize. Kabla Mungu, watu walikuwa wanaenda kwa prophets. For that,
Ati kabla Mungu, kwani kuna kabla Mungu?
kabla Jesus, oh sorry, people were going to the prophet to
Jesus himself was a prophet.
No.
Mpe huyo maiki. Waibrania 3:1.
Waibrania
Tukitazamia tumaini lenye baraka.
Tukitazamia tumaini lenye baraka.
Waibrania ngapi? 3:1.
4:1. 3:1 ama 4:1. 3:1 mwalimu umepata.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu watakatifu,
Kwa hiyo ndugu watakatifu
wenye kushiriki mwito wa mbinguni.
Sikiliza, sio maneno yangu, Biblia. Pole pole. Unajua nimeona mnataka mosmos. Na mimi sasa narudisha gia nyuma. Teremka chini.
Kwa hiyo ndugu watakatifu,
Kwa hiyo ndugu watakatifu
wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
mtafakarini sana
Tafakarini sana.
Mtume, mtume
Ati a prophet, mtume na kuhani mkuu nani?
na kuhani mkuu wa maungamano yetu Yesu anayo.
Mpe. Kumbe Yesu ni nani?
Anasema mtume. And when Jesus was being baptized, also God,
Mtume ndio a prophet. Jesus was not baptized. He was never baptized.
Jesus was
According to what
Unasema ndugu yangu, unasema tufuate maandiko ni matakatifu.
Ndio,
Unasema Yesu hakubatizwa.
ndio.
Mbona tuongelee kitu yenye itusaidii na maandiko nasema Yesu alibatizwa? Na unasema wenye walitumika hapa.
Wapi? I need evidence. Unajua ukikanusha chochote hata kotini lazima ulete ushahidi kwa nini umekanusha. Ungeniuliza kwa nini unasema Yesu hakubatizwa, nikueleze na wewe ulete yako. Leo mtaona miujiza bana. Ile mambo Yesu na Yohana hawajawahi onana.
Usichanganyishe watu baba.
Are you there?
Niko hapa.
Nataka mtoe yenu ndio niwape sasa. Hapo Ustadh Muhammad nadhani unapenda ubatizo sana.
Soma Mika 4 mpaka 5.
Mika 4:5 hakuna ubatizo hapo wa Yesu.
Ikumbuke Taurati ya Musa mtumishi wangu niliyemwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, na amri na hukumu.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla hajaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya.
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Nimesoma mpaka 5 mpaka chini.
Huyu anabahatisha.
Na yataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto
Mimi nasema hakuna ushahidi wa kutosha Yesu alibatizwa, hakuna.
iwapelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Kwani wachungaji wako wapi? Hakuna ushahidi wa kutosha Yesu alibatizwa.
Elijah ni alikuwa John the Baptist, tunasema wakupatana. Kumbuka sikukuu.
Elijah si John the Baptist. Elijah ni yule inaibagwo Elijah akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha.
Oh, baba, acha nikufunze leo.
Ndio.
Acha nakufunza. Unajua Elijah
Hiyo maandiko inakuja sasa. Hizo.
anakufunza taratibu tu.
Ndio.
Elijah ni spirit. Hata Yesu mwenyewe alifunza.
Kuja wewe, kuja fundi. Wewe ndio umekuja na vitu. Huyo ainuke ukae hapo sasa.
Haya, kuna madam pia amepata
Wewe.
viti ndio mtihani.
Naomba madam apewe kiti moja peke yake.
Haya, tutulie, tulia kwanza.
Tupatie kiti moja madam.
Naona tufanye hivi mwalimu, wale wameuliza maswali mbele wawapishe wengine wasaidie.
Ndio. Wageni wasaidie. Hebu wacheni wasaidie.
Wacheni wageni wasaidie. Huenda wakasema kitu, wacha tusikie.
Madam karibu, karibu dada yetu.
Madam karibu. Makanika boss, wacha makanika akae kidogo.
Wacha fundi akae.
Tupeni nafasi, ama kuja pande hii.
Kaa pale.
Tunasaidiana tu.
Habari gani dada yangu?
Niko mzima.
Mimi naitwa Yusuf, nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Amen.
Sawa, na mimi naitwa Ruth, nilitolewa kutoka kwenye nilikuwa na nikaitwa katika wokovu.
Ndio.
Na ambapo unasema Yesu hakubatizwa, ukisoma Luka 3 hapo 16 inasema
Luka 3 ama Mathayo?
Luka
Haya, somewa.
3 na mstari wa 16 inasema Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kulegeza kidamu ya kiguu vyangu, yenye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa
Sistahili na moto. Huyo ni Yesu. Yesu ubatizo wake ni wa roho na moto.
Sio Yesu, sio Yesu. Wewe sikiliza vizuri. Yohana ndiye anaambia watu ya kwamba kunaye mwenye yuaja nyuma yangu, kwa kuwa Yohana aliitwa ili kuprepare the coming Jesus
Anayekuja nyuma yake ni nani? Na Yesu ndiye atabatiza kwa roho na nini?
na moto.
Na wewe umebatizwa na nini?
Si hata mimi nimebatizwa
Si uliopelekwa kwa maji?
ni Roho Mtakatifu akashuka kama venye
Wewe hujabatizwa na moto dada. Wewe
Umejua aje? Umejua aje?
Ustadhi Muhammad, wewe ndio uliniambia.
Haukuwa hapo. Hapana, sikiliza, sikiliza.
Huyu ndiye
Ndiyo.
Mimi nawabatiza kwa maji, lakini yeye atawabatiza kwa Roho na moto.
Asante.
Sasa tukikuja tukiendelea hapo chini, inasema na Yesu akaja ili abatizwe na Yohana.
Ndiyo. Aha.
Na Yohana ni nani kwa Biblia?
Ndiyo. Aha.
Alikuwa amezaliwa ili kuandaa kuja kwa Yesu.
Ndiyo.
Sasa na hiyo inatimiza the prophecy yenye ilikuwa iko prophesied in the Old Testament.
Aha.
Si ni hivyo?
Kweli.
Kuna Isaya, kuna Joel, kwa sababu Joel ni yeye alisema Roho Mtakatifu atakuja. Na huyo Roho Mtakatifu alikuja in Act 2 pahali waliambiwa wakae humo hemani hadi wakati Roho Mtakatifu atakaposhuka, ili kufulfill vyenye Yesu alikuwa amesema, ili waende wakahubiri.
Aha.
Then tukiendelea hapo kwa 2, hapo bado kwa Luka, hapo penye niko, inasema na Yesu akaja ili abatizwe na nani?
Aha.
Na Yohana. Na akiwa pale pale hivyo akibatizwa, Yohana akamwambia, mimi sifai kukubatiza wewe. Lakini Yesu akamjibu, fanya hivyo ili kufulfill chenye Baba alikuwa amesema.
Aha. Asante sana.
Si ndivyo?
Hebu dada yangu kidogo, nimekusikiliza vizuri, nimekuelewa. Kwanza, kwa nini mtu anabatizwa?
Mtu anabatizwa ili kuhakikisha kufulfill you are who you are.
Uongo.
Hapana, sikiliza. Wewe ili uko hapana.
1:14 Marko. Tunasoma maandiko, sio maneno. Mimi nimekusikiliza, kuwa mpole, wala usiwe na haraka. Nataka nikufundishe kwa nini mtu anabatizwa kwanza, alafu tuingie kama Yesu alibatizwa, alafu sasa tuangalie, je, Yesu na Yohana waliwahi kukutana? 14 Marko nafikiri.
1:14 Mariko.
Ndiyo.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani.
1:4.
1:4. Yohana alitokea kibatiza nyikani
Ndiyo. Sikiliza baba dada yangu, hebu kutulia kwanza. Tunajifundisha taratibu. Yohana alitokea akibatiza nyikani, endelea.
na kuhubiri ubatizo
Na ubatizo aliokuwa anabatiza na wa toba,
wa toba aletalo ondoleo la dhambi.
mpe. Kumbe ukibatizwa unaondolewa nini?
Dhambi na unazaliwa upya.
Asante sana. Yesu kwa imani yako alifanyeje?
Alibatizwa kuhakikisha ya kwamba wakati alizaliwa, unajua Yesu alikam in a form of a man so that he can rescue us from the sin which Adam and Eve walikuwa wamefanya. So ikabidi
Hiyo dhambi ya asili tutarudia. Nijibu tu ile nimeuliza.
unajua pahali nimekuja kidogo.
Kidogo kwanza. Dada yangu, nimekupa nafasi kubwa ukaongea. Mbona hutaki niongee? Nimetoa andiko moja.
Sawa.
Kuwa na haki na wewe.
Sawa.
Tunaambiwa mtu akibatizwa anaondolewa nini?
Dhambi.
Yesu alikuwa na dhambi gani?
Ya kuzaliwa, kila mtu hadi wewe ukizaliwa na mwanamke utakuwa na ile dhambi ya Adamu na Eve yenye walifanya kule kwa shamba. Kwa hivyo
Petero wa kwanza 2:22. Huyu leo anasema Yesu ana dhambi. Sikia Petero anasemaje 2:22.
Aya 2:22.
Yaani leo unampatia Yesu dhambi, alafu kuna watu wanaamini Yesu ni Mungu kama huyu, anaamini Mungu leo ana dhambi. Twende vitu 2:22 Petero wa kwanza.
Aya 2:22.
Ndiyo.
Petro wa kwanza inasema hivi 2:22.
Safi. Aha. Ndiyo.
Aya Petro wa kwanza, yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Yeye hakutenda dhambi. Mpe. Tunaambiwa Yesu hakuwa na nini?
hakutenda dhambi.
Na ili ubatizwe lazima ukuwe na nini?
Hapa sikiliza kwanza. Yesu ni mwana wa pahali ulisoma ilikuwa inaonyeshana aje? Yesu ni mwana wa Adamu.
Ndiyo.
Na mwana wa Adamu si uko na dhambi ile ya kuzaliwa ile yenye ilikuwa pale ya kwanza.
Aha. Sasa nimekuelewa. Kwa hivyo sasa wewe uking'ang'ania, mimi sina tabu. Tumwache Yesu. Kweli alikuwa na dhambi, tuachane nayo. Sasa nataka tujifundishe, je, Yesu na Yohana waliwahi kukutana duniani? Nataka nikufundishe, uko tayari? 2:6 Mathayo, tunaanza hapo.
Aya 2:6 Mathayo 2:6 Mathayo mtakatifu inasema hivi,
Mathayo. Anza 2:6 Mathayo.
aya 2:6.
Ndiyo.
Dada, ningeomba tupelekane hapa pamoja,
Anza.
tupelekane pamoja. Naye Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kama katika majumba wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Naye Bethlehemu. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Endelea.
Kisha Herode akawaita wale mamajusi
Kisha Herode
Kwao
Ehe. Endelea.
hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota, akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia,
Safi. Ehe. Sikiliza, Herode anawatuma watu, anawaambia shikeni njia. Endelea.
amkaulize sana mambo ya mtoto, na mkaishi kumwona.
Ehe. Endelea. Safi.
Mkisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Ndiyo. Asante. Endelea.
Na waliposikia maneno yao ya mfalme,
Waliposikia maneno ya mfalme, walishika njia.
walishika njia, na tazama, ile nyota waliiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahala.
Ndiyo. Ndiyo. Nenda 13 mafasta.
13 moja kwa moja.
Ndiyo.
Nao hao walipokwisha kwenda zao,
Nao hawa walipokwisha kwenda zao, tazama.
tazama, malaika wa Bwana
Sikiliza, hapa Yesu ameshazaliwa. Herode anatuma watu wafanye ujasusi kwa sababu ako na mpango na Yesu. Sasa malaika wa Bwana usiku sasa anamtokea nani? Endelea.
alimtokea Yusufu katika ndoto akasema,
Alimtokea Yusufu katika ndoto akamwambia, ondoka
ondoka umchukue mtoto na mama yake
umchukue mtoto na mama yake. Mtoto ni Yesu, mama ni Mariamu, ukimbilie Misri.
ukimbilie Misri.
Mpe. Mungu anampatia ndoto Yusufu, anamwambia amtoroshe mtoto na nani?
Na mama
Kwa sababu Herode anataka kufanyeje?
kumuua
Kumuua. Haya, mpe 19, nenda.
19 Hata
Ndiyo. Ndiyo. Anza, endelea na 14 kwanza aelewe vizuri.
alipofariki. 14. Ningeomba muache asikilize, wanamchanganya nyinyi, alafu nasema mchanganya.
Mwache kwanza asikilize alafu tuelewe. Tunasaidiana hapa. Ehe.
Inasema hivi, akaondoka akamchukua mtoto na mama yake
Ndiyo. Akaondoka. Akamchukua mtoto na mama yake usiku, wakaenda zao Misri.
usiku, akaenda zake Misri,
Ehe.
akakaa huko hata alipofariki Herode.
Tulia sasa. Kwa hivyo huyu tunaambiwa walitorokea na mtoto wake wapi? Sehemu ya Misri. 14 kitabu cha Mathayo hiyo hiyo tu. Moja nafikiri twende vitu.
14:1 Mathayo
Mathayo. Mathayo hapo hapo 14:1 ama anza 5 itakuwa vizuri zaidi.
14:5.
Sikiliza vizuri. Kumbuka sasa hivi Yusufu, Mariamu na Yesu hawako Israeli, hawako Bethlehemu, wako Misri, Egypt. Twende vitu baba.
14:5 inasema hivi,
Ehe. Ndiyo. Naye.
naye
Aha.
alipotaka kumuua, aliogopa watu.
Safi. Anza moja ndio itakuwa vizuri ieleweke, sitaki ipotee potee.
Wakati ule mfalme Herode
Wakati yule mfalme Herode ambaye anataka kumuua Yesu alisikia habari za Yesu.
alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyu ndiye Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake.
Ehe. Safi. Ndiyo. Na kwa hiyo endelea.
Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana
Maana Herode, sikiliza, Herode alikuwa ameshamkamata Yohana, yuko mbaroni. Yesu na mtoto na mama wameshatoroka. Endelea.
akamfunga,
Akamfunga Yohana, hayuko gerezani Yohana. Yesu, mama na mtoto wako Misri, Yohana yuko gerezani. Endelea.
akamtia gerezani kwa ajili ya Herode, mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia, si halali kwako kuwa naye.
Endelea. Ehe. Endelea. Ndiyo. Kwa sababu Yohana alimwambia yule mfalme, sio halali kumwoa binti ya ndugu yako. Yule mfalme akakasirika, akamkamata Yohana, akamtia gerezani. Endelea, acha tumalize mafundisho alafu nikupe mic. Endelea.
Hata alipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode,
Ilipofika birthday ya Herode sasa mfalme,
binti Herodia alicheza mbele ya watu,
binti Herode akacheza mbele ya watu, akadansi, watu wakafurahia. Endelea.
akampendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba.
Akampendeza Herode. Ndiyo. Yaani Herode alipoona yule binti amecheza vizuri akasema, na hapa kila atakachotaka huyu mwanamke nitampa. Endelea.
Naye huko akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa kikombe, anipe hapa katika kikombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Ndiyo. Akasema yule binti Kwa hivyo yule mwanamke aliomba kichwa cha Yohana ikatwe iwekwe kwenye kikombe apatiwe. Endelea.
Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake, kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe.
Naye mfalme akasikitika, lakini kwa sababu aliapa, ndiyo, akaamrisha yule mwanamke apewe.
Akatuma mtu amkate kichwa Yohana mle gerezani.
Yohana akaenda gerezani akakatwa kichwa kwenye
Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana.
mpe. Kumbe hapa tunaambiwa Yohana aliuawa na nani?
na Herode.
Na Herode. Huyu ndio alitaka kumuua nani?
Yesu.
Mpe 2:19, maliza alafu nikupe mic.
Na pale
Moja tu namalizia nakupa mic. Enda 19 Ndiyo, tunamalizia sasa.
2:19.
Hapa tujue Yohana ashauawa, ameshakufa huyu. Sasa amebakia Herode aliyemuua Yohana, na huyu Herode sasa anataka kumuua na Yesu. Endelea.
Hata alipofariki Herode,
Sasa tunaambiwa hata alipofariki Herode, Herode alipokufa, ambaye alikuwa anamtafuta Yesu na ndio alimuua Yohana.
tazama, hata alipofariki Herode,
Tazama, hata alipofariki Herode,
tazama malaika wa Bwana
tazama malaika wa Bwana.
alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri.
Sasa malaika anamtokea Yusufu kwenye ndoto tena Misri, na malaika ndo alimwambia torokea Misri. Sasa anamtokea Misri kwa mara ngapi? Ya pili.
Ya pili, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, yani Mariamu na Yesu, ushike njia kwenda nchi ya Israeli,
Endelea. Akasema ondoka na nani? Ndiyo, ehe, ndiyo. Anaambia sasa rudi Israeli. Kwa nini?
kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto.
Kwa maana mpe hapo.
Na nani?
Sasa walikutana lini?
Okay, kwa hapo umesema kwanza nani John the Baptist hawakupatana na Yesu.
Maandiko sio mimi.
Sawa, tusome.
Usirudi kwa maandiko.
Hapana, tusome.
Aha.
Tunataka kuhakikisha alipatana hapana.
Haya.
Sawa, Matthew 3 verse 12. Wacha tuanze hapo. Sawa.
Aya 12
Haya, ngapi ngapi anasoma?
3:12
3:12 kitabu gani?
Mathayo
Mathayo, twende vitu.
13. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, naye waja kwangu?
Aha. Ndiyo. Ndiyo.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo tupasavyo kuitimiza haki yetu.
Sasa.
Basi akamkubali.
Aha.
Sawa, si hapo walipatana.
Nani na nani?
John the Baptist and Jesus.
Sasa kitu moja hujaelewa hapo. Huyu John the Baptist ni nani? Sio Yohana.
Bible imesema.
Rudia, rudia.
No,
Rudia sasa. Hapa angalia.
Haya, usitoke,
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja dada yangu. Ngoja dada yangu. Ngoja dada.
ngoja,
Wakristo haleluya.
sikiza.
Wakristo haleluya. Sasa sikiliza. Sikiliza.
Wewe mzee ulikuwa umekaa kule umenyamaza, wacha binti aongee, wacha binti aongee, wacha aongee, wacha aongee.
Haya. Ngoja sasa. Mimi hapa angalia dada yangu, sikiliza, tunasoma andiko. Mimi hapa nimefundisha kwa mujibu wa Biblia. Tunaambiwa Herode alimuua Yohana, sawa? Na Herode alipokufa ndio Yesu akarudi mwanzo, sawa eh? Sasa kwa nini?
Mwalimu, nilikuwa naomba kitu kimoja.
Hebu tulia kwanza. Hebu tutulie watu wa nyuma.
Tunafundishana hapa nyuma, kuko na kelele, hatuelewani.
Tunafundishana jamani. Tunafundishana hatubishani.
Munyamaze, yule ako na mic aongee.
Tunafundishana hatubishani.
Mwache kelele hapa nyuma, mwache kelele.
Sasa tunafundishana. Dada yangu tulia, tulia kwanza. Tunafundishana hatubishani. Nyinyi wa Kristo mnaamini ya kwamba Yesu alikutana na Yohana, si ni kweli? Sasa Biblia imesema, si ni kweli? Tulia kwanza dada yangu, nataka nikufundishe huyu Yohana ni nani ambaye alikutana na Yesu akazungumza. Yohana Mbatizaji hakukutana naye, huyu aliyekutana na nani? Matendo 12:12.
Matendo 12,
Taratibu, sikiliza. Nyinyi kitu moja hamuelewi Biblia, hiyo ndio shida.
Mimi naelewa Biblia vizuri.
Matendo 12,
Sasa kama unaelewa Biblia vizuri, huyu Yohana aliyeuawa mbatizaji na tena huyu Yohana anayekutana na Yesu ni nani? Kwani Yohana ni wawili? Msoma vitu 12.
Matendo 12, angoja 12 12,
Ah,
Wacha kwanza.
Matendo 12 12.
nini tena? Ni nini mnapiga kelele? Mimi sikuelewi, unapiga kelele bure. Achane vitu.
Unajua kuna wanaume wako nyuma yake hapa.
Wanaume tutulie jamani. Wewe si ulikuwa umekaa hapo ukashindwa na maandiko ukaondoka? Tulieni, nyamazeni. Tunaongea hapa tubishani, kwani kuna vita? Achane vitu.
Matendo 12.
12.
Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mama Yohana, ambaye jina lake la pili
Ndiyo. Ehe. Safi. Ndiyo. Ambayo Yohana ambaye mnasema kumbe Yohana ni wawili, huyu jina lake la pili mpe.
ni Marko.
Sikiliza kwanza, umesema John the Baptist hawakupatana na Yesu.
Alishakufa huyo. Huyo Yohana mwingine ni Marko.
Sikiliza, kuwa mpole, kuwa mpole.
Nakuwa niko mpole sana.
Kwa hii kitabu ya Matthew tunaanza ndio the gospel book pahali Yesu alianza injili yake.
Injili ilianza na Marko.
Na iliandikwa wakati Yesu alizaliwa. Na hapa tunaona kwa Mathayo 3
Ndiyo.
To be baptized by him. Na hapo ndipo Yohana alikataa. Na after Yesu na John the Baptist alimbaptize, Yesu akaenda to the mission pahali the Holy Spirit ilimpeleka kule wilderness. Huko kwanza sikiliza,
Wewe
Haya.
kuwa mpole, nilikusikiliza. Then after ameenda huko, John the Baptist akaachwa akiendelea na
tunaomba kidogo, hao watu wako hapa kwa madizi, hii biashara ya madizi, msoge mbele kidogo, muache hapo mahala pakiwa wazi, itakuwa ni mzuri zaidi. Pia ndugu yetu, na mnunue wakati mnaenda nyumbani, mnunue madizi. Ndugu yetu anasikia amefinyika kidogo, so naomba hiyo sehemu tafadhali, tafadhali, tafadhali tuheshimu hii kazi yake tafadhalini, tusoge tu kidogo. Hata ukiweza ushuke pande ya chini, hakuna tatizo lolote. So tumpe nafasi rafiki yetu na mununue madizi, asisikie vibaya.
Haya, asante.
sawa. Sasa ndio nikakwambia after ashapelekwa huko kwa wilderness hapo ili atemptiwe na shetani hapo ine, Yesu akaanza injili yake.
Ehe. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Alipoanza injili yake, ndiposa John the Baptist akiwa na the two disciples akasikia venye Yesu anatenda mambo,
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
akatuma the disciples wakati wenye alikuwa huko kwa prison, akatumwa akaambiwa, enda ukaulize kama huyu ni Yesu mwenye alikuwa ametabiriwa atakuja ama kuna Yesu mwingine anakuja.
Kabisa. Kwa hivyo John alikuwa prison, sawa?
Sasa tusikilizane kwanza. Sasa hapana, sikiliza.
Uniambia alitoka lini? Nakusikiliza.
Na hapo ndipo Yesu the disciples walipotumwa, Yesu akawajibu akawaambia, si mumejionea chenye mumeona, endeni mukamwambie the deaf can hear, those who are blind can see, wenye hawatembei wanatembea.
Eh. Eh. Aha. Ndio. Ndio.
Wakaenda wakafikisha ripoti kwa John the Baptist.
Aha.
Na after hivyo ndipo hiyo kisa yenye umesoma, hiyo kisa yenye umesoma hapo vyenye ilienda Herodian, huyo mtoto wa Herodi akadance, hiyo John akakatwa kichwa.
Aha. Aha. Kweli.
Lakini unaona wewe ulisema hawakupatana, walipatana kwa Matthew akabaptize. After hivyo Yesu akaenda to the wilderness. After the wilderness Yesu akakuja akaanza his mission here on earth yenye alikuwa amepewa. Then after that John the Baptist akashikangwa na akauliwa, lakini alikuwa asha fulfill chenye alizaliwa afanye.
Aha. Aha. Asante. Hebu dada yangu.
Biblia yenyewe imesema
Dada yangu, hebu kidogo. Hebu ni kidogo nikueleze.
Sawa.
Aliyetaka kumuua Yesu ni Herode, sawa? Herode alipotaka kumuua Yesu, malaika alimtokea Yusufu kwa ndoto, sawa?
Sawa.
Wakati huo Yesu bado ni mtoto mdogo.
Dogo.
Akamwambia chukua mtoto na mama yake uende wapi?
Huko.
Na wakati huo watoto ambao Yesu ako Misri, Yohana yuko jela, sawa? Baada ya Yohana kuwa jela, birthday ya mfalme yule binti alipocheza, ndio Yohana akakatwa
Kichwa.
Na baada ya Yohana kukatwa kichwa, sawa eh? Yusufu alitokewa na ndoto na malaika, si ni kweli? Akiwa wapi?
Misri.
Yesu bado ni mtoto.
Ni mtoto.
Akamwambia chukua mtoto na mamaye urudi wapi?
Sikiliza kwanza. John the Baptist na Yesu wameachana na miezi ngapi?
Eh?
Wameachana na miezi ngapi?
Sasa ndio niambie wewe.
Wameachana na miezi 6.
Aha.
6. Na wacha nikusomee.
Andiko.
Ya, wacha nikusomee.
Ndio.
In Luke
Chapter ngapi?
Haya, patia ule makanika.
Okay, akitafuta.
Ah.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hapa tunaelimishana.
Hebu kuna mtu amekutangulia.
Tulia.
Kuna mtu amekutangulia.
Najibu tu moja na kuachia.
First come first serve.
Najibu tu moja.
Usiingie kwa nyumba ya mtu na nguvu.
Okay.
Kuna mtu amekutangulia, tunaenda kwa utaratibu. Hata huyu anataka mic anaweka mkono. Mbona nyote ni Wakristo?
Lazima tuende na utaratibu.
Aliyekuja mbele anapewa mic.
Alafu huyu ashindwe kwa jina langu.
Kabisa, riba saika. Habari yako?
Hapo.
Unaitwa nani?
Naitwa Isa.
Una swali? Unaitwa Isa? Muislamu? Muislamu una swali gani?
Kuna swali.
Aha.
Kuna huyu Herode, kuna Yesu na kuna Musa.
Aha. Ndio. Ndio.
Hao
Treni inakuja, treni inakuja, muondoke, mshuke chini nyote. Hiyo hatari hapo, kigogo unakuwa chapati.
Hao watatu, kuna Herode, kuna Musa na kuna Yesu.
Ndio.
Nani alipewa the Ten Commandment?
Musa.
Musa. Nani alikuja before yani after Musa?
After Musa walikuja kina Yoshua, walikuwa manabii wengi sana.
Alikuja Yesu.
Baadaye mwisho mwisho Yesu akaja.
Akasema aje, nimekuja kutimiza yaliyonenwa.
Ndio.
Yani nimekuja kutimiza ile maandiko yenye Musa aliyopewa.
Ndio.
Kwa hivyo si Yesu alikuwa amepeana, ni Mungu.
Kweli. Ndio.
Mbona tukuamini?
Haya, unamwamini Yesu lazima, kwa sababu manabii wote wa Mungu lazima waaminiwe. Yaani wewe kama Muislamu humwamini Yesu una matatizo. Umeona? Kama upande mwingine tu balance hapo. Umeona? Haya, huyu mwingine amekuja na maoni tu, alikuwa hana swali.
Hata nikuamka naamka.
Haya, swali yako.
Ndugu yangu, wewe ulisema huyo
Ndio. Nani? Haya, shika mic wewe.
Nilisema nini?
wakati nilisema Jesus was baptized, ulisema nikutafutie pali imeandikwa, na ukipata unatoa hiyo kanzo na unageuka kuwa Christian.
Ndio. Hiyo ni umetegeza hiyo.
Ha?
Hiyo umetegeza. Ah, huyu ni mjanja huyu. Ni mjanja.
Sasa nimekupatia na nikakupea enough evidence, ndio?
Sikiliza, that is not enough evidence. Unajua kuna kitu moja ambacho hamkuelewana na mwalimu. Hata dada anabishana kwa sababu hajaelewa. Hatukatai. Kuna andiko moja linasema Yesu akabatizwa na Yohana pale katika mto Jordan.
Ni ukweli.
Lakini pia kuna ushahidi mwingine unaonesha hawajaonana. Ushahidi ametoa dada mwenyewe, amesema Yohana akiwa gerezani alisikia matendo ya Kristo. Hebu sikia hiyo andiko, sikiliza hiyo, unaitwa watu wake waulize Yesu
Na akatuma, najua maandiko, na akatuma wanafunzi wake wawili waende waulize Yesu kama yeye
ndiye ajaye ama
hakuna mwingine.
ina maana. Subiri kwanza, subiri,
Ngoja nimalize. Unajua ni kwa nini alituma wanafunzi wake?
sitaki kujua kwa nini mimi nakuuliza hivi.
Ndio maana nataka
Subiri kwanza hiyo swali, according to that statement, wewe ndiye ajaye ama tutizamie mwingine? Wameonana.
ndivyo. Unajua kwa nini?
Unaweza kutumana fulani aulizwe kama ndiye anakuja ama tusubiri mwingine na mmeonana.
Ndivyo. Wacha nikwambie kiasi, nasema tu inaamka.
Hawatiraingira akili-inĩ nĩ harega
Ona, John was arrested and he was in arrest
na hiyo sina problem na hiyo. Mimi shida yangu
when Jesus was performing all of this, John was inside the arrest.
thikĩrĩria, thĩna wakwa nĩ haha aratũmana atĩrĩrĩ, ũcio nĩwe ũroka ĩ kana tweterere ũkĩ? Nĩ monanĩte kũringana na statement ĩyo, nĩ monanĩte. Nachanganya shindwe katika jina langu.
Sawa, sawa, naendelea.
Ndio
Ni kwa nini John the Baptist was killed? Tell me the reason.
ndio hiyo, mpe huyo mic. Huyo tumemaliza sasa, nataka kujua Yohana aliuliwa kwa nini. 14:1 inasema pale kitabu cha Mathayo
14.
1. Na huu mkutano huko hapa hata kesho hapa Githurai 45 tunataka tupate msikiti moja hapa Reli. Muhimu hii kanisa yenu wewe, nataka tugeuze tuweke nini nyota na mwezi, hii SDA tubadilishe ikue msikiti.
Wakati ule mfalme Herode alisikia habari za Yesu, akawaambia watumishi wake, huyu ndiye Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu.
Ndio, ndio, aha, ndio uko 14:1.
Mathayo.
Aha, ndio hiyo, teremka chini.
Hiyo ndio nguvu hizo zinatenda kazi ndani yake.
Ndio, aha, ndio,
Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia sio halali kwako kuwa naye.
ndio. Kwa nini? Aha, aha, ndio una kumbe Yohana alifungwa kwa sababu alimwambia Herode ni makosa kupima kilo kwa bibi ya ndugu yako. So ikawa ni hatari, haifai kupima kilo, ndio akashikwa akawekwa ndani. Ndio sababu mpe.
Aya, madamu anaitisha maiko.
Patia mic.
Wacha nikuulize swali. Tu hata wewe naona kama uelewi hii Biblia yetu vizuri. Sikiliza swali yangu.
Ndio.
Ah, huyu mwenye unasema alikata kichwa cha John the Baptist, is it the first Herod or the second?
Ni Herode tu. Maana subiri, subiri.
Ah, no. No, we go step by step.
Is the first Herod.
No, he's the second.
Not the second.
Niulize.
The second was not called Herod. Mpe huyo mic.
Hapana.
What is the name of the second? Mpe, nikupe.
Hapana, kwanza tusikilize. Tunaenda step by step. Wakati Yesu alizaliwa, si alienda Misri?
Ndio.
After ameenda Misri, si tena angel akakuja akasema Herode amekufa.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu afanye nini?
Ndio. Arudi.
Arudi.
Ehe.
Wakati alirudi ndio akagrow.
Aliyekuwa anatawala wakati Yesu anarudi alikuwa anaitwa nani?
Sasa si ni second Herode after wa kwanza kufa.
Mpe tuone andiko, sio second Herode.
Andiko, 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 andiko.
Andiko, tusibishe Biblia.
Tunasoma andiko.
Nituthome Biblia, Biblia iseme. Msomaji, aliyetawala baada ya Herode aliitwa second Herode ama aliitwa nani?
Ndio.
2:19 Mathayo.
2:19 Mathayo.
Mathayo. Ndio.
Ni maandiko si makelele.
Alafu haya masaa yameenda kweli. Soma andiko, kesho tuko hapa tokea saa 10 mpaka saa 1 kama leo insha Allah, Mungu akipenda. Alafu huu mkutano hapa tunafanya ni area. Hebu nione Wakristo mkono juu. Wakristo tu kumbe kuna wengine sio.
Hapo ngoja tuone mwalimu.
Subiri kwanza, nimeona kuna wengine sio Wakristo. Hebu kwanza nione mikono ya Wakristo. Haya, hebu nione wasiokuwa na dini. Wapo, wapo. Waislamu tupo, hata kama tuko sita tupo. Takbir, tupo. Watu wa Muhammad watakosekanaje?
Haleluya.
Saa hii ndio China liko na watu wengi zaidi duniani. Juzi wa Marekani wamepitisha tena na wakathibitisha tena mtu yule maarufu zaidi duniani ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote tuwekaithira mwinyi wothe. Soma.
Mwalimu sema Mathayo 2.
Hata kama hapa nyinyi ndio wengi, mtakuja pole pole, shughuli shughuli mpaka mfuate Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mathayo 2 ngapi mwalimu?
Mathayo 2:19. Kwanza huyu mama yetu huyu tumuite Hadija. Unaona? Kwanza jina inakuja vizuri, Hadija. Teremka chini.
Kuna madamu amekasirika hapa na kuangalia vibaya.
Huyu ni sura. Soma andiko.
Sura yake oh.
Si mbaya.
Hata alipofariki Herode, tazama,
Soma andiko. Hata alipofariki, hata alipofariki Herode, tazama,
malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri,
malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema,
akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye,
ondoka uchukue mtoto na mamaye,
ushike njia kwenda nchi ya Israeli,
ushike njia kuendea nchi ya Israeli, kwa maana
kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto.
wamekufa waliotafuta roho ya mtoto.
Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye,
Akaondoka akachukua mtoto na mamaye,
akafika nchi ya Israeli.
akafika hizi nchi ya Israeli. Tusikie mtawala anaitwa nani? Ehe.
Lakini alipofika,
Lakini alipofika,
aliposikia ya kwamba
aliposikia ya kwamba ati nani?
Arkelao
Ndio,
anamiliki huko Uyahudi mahala pa Herode babaye.
ndio. Kwa hivyo aliyemiliki anaitwa nani?
Arkelao haitwi Herode.
Haitwi nani? Atoe Herode wa pili.
Asikiliza, huyu mwenye anamiliki ni kwa sababu babake amekufa. Hebu soma hapo venye inasema, mwenye alichukua ni second after the death of his father Herod.
Anaitwa nani?
Si ndio hii inasema verse 19, sikiliza.
After the death of the Herode,
Now when Herod was dead, behold, an angel of the Lord appeared in the dream. After who was dead?
Herode, there is no Herode again. Herode is dead and now Archelaus is.
He has succeeded.
Hakuna Herode wa pili.
No, hebu sikiliza. Has succeeded his father Herod. Then after
Amekufa.
Tokelezea tena ndio akanini. That is the second Herode mwenye mnasema alikuja.
That is your statement. Hayo ni maoni.
Not my statement. The Bible says clearly, Herod is dead.
Sasa
And when you continue pahali tena mlikuwa mmesoma, ukasema tena Herodians ni yeye tena aliua nani? Hii Bible ndio bado inasema.
msomaji, kwa ajili ya wakati na hatuna stima sisi, pengine tutapanga kuweka stima. Msomaji,
Hata Wakristo wanamshangaa wanasema Herode.
maana Herode amekufa, mambo ya Herode tumesahau. Ameingia nani? Arkelao. Kwa ajili ya wakati twaomba utusamehe kufikia hapo. Mwenye swali lolote akuje na swali lake kesho, insha Allah. Mungu akijalia, ulete swali lako kesho, na tutaendelea na mkutano huu kwa hizi siku tukitarajia wengi kujiunga na Uislamu. Ukitaka kuwa Muislamu unakaribishwa sana. Kuwa Muislamu ni free. Saa hii ni masaa yetu ya kuondoka, lakini kesho tutaangalia kama tuta extend muda, tuone kama hata tutaswalia hapa, itakuwa mzuri. Ndio mwisho tuweke hema ya msikiti hapa, Mungu akipenda. Tunataka mkuu wa Uislamu angekuwa murathia mutamenyete Ngai wa ma. Kwa hayo machache, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Rabbana wala taj'alna fitnatan lil qaumi dhalimin wa najina birahmatika minal qaumi kafirin. Tunawaombea ndugu zetu wa Kristo, Mwenyezi Mungu awabariki wale ambao wanafanya biashara zao maeneo haya. Mwenyezi Mungu awafungulie biashara zao, wauze mpaka washagae. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awaongoze wanapoelekea manyumbani, awafikishe salama, na sisi tukiendelea manyumbani pia atufikishe salama. Pia tunawaombea wagonjwa walio mahospitalini, walio manyumbani, wote Mwenyezi Mungu awape shifa na afya, na ndugu zetu Waislamu wote waliotawanyika katika nje za nchi za East Africa kwenda kutafuta riziki za halali, Mwenyezi Mungu awafungulie, awalindie watoto wenu huko, alinde biashara zenyu, alinde makazi zenyu, awabariki nyote huko katika nchi za ng'ambo, nchi za Uarabuni kama Oman. Mwenyezi Mungu awabariki walio Saudi Arabia, walio katika kila eneo la nchi kutafuta yani kila eneo la dunia kutafuta riziki za halali. Mwenyezi Mungu awalinde popote mlipo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tupatane kesho Mungu akipenda.